Lakini katika zoezi hili mimi ni mratibu wa hili zoezi, na moja kati ya vitu ambavyo tuliamua kuvifanya, Mheshimiwa Waziri pamoja na mwenyekiti wa bodi ya ligi na wadau wengine, katibu wetu wa BMT na Bwana Mohamed, sisi kama wanahabari tuliguswa na tukio ambalo limetokea kule Manyara, eneo la Katesh katika jimbo la Hanang, la mafuriko yale ambayo yamesababisha tope ambalo limepoteza ndugu zetu na wengine kujeruhiwa, na mpaka sasa hivi naamini serikali bado inapambana kuhakikisha kwamba hali inakaa vizuri. Sema sisi kama wanahabari tumekuwa tukiandika na kukosoa katika michezo na maeneo mengine pia kwa wale ambao wanaandika taarifa nyingine, lakini tukaona tuna nafasi kama tunaweza kuandaa mabonanza, wadau wanatuita, wanatupa pesa za kuandaa na kila kitu, wanadhamini mambo yetu, basi wadau wenyewe ndio hao hao ambao wanazaliwa katika miji ambayo inaunda Tanzania. Mojawapo ni eneo la Katesh pale Hanang Manyara, kwamba changamoto waliokutana nayo ni changamoto ya kwetu, tumeona tuibebe kama ya kwetu kama wanahabari, tuone sasa ni sehemu ya sisi kusaidia kwa vitendo, ili mradi wenzetu waweze kupata ahueni ya kile ambacho wamekipata. Kwa hiyo tukafanya maamuzi kama wanahabari ambao tulikuwa na mkusanyiko kama watu 200 ambao ni wanataaluma ya habari, kuweza kuchangishana, mwenye shilingi 10, mwenye 100, kutafuta vitu. Tukasema kwamba haitoshi iwe hivyo, kwa sababu tunaandika habari za watu, basi tuwashirikishe wadau wetu. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tunaweza tukavisema kwa nguvu kubwa, Watercom wao wakasema kwamba sisi tunashiriki na nyinyi kwa 100% bega kwa bega. Kwa hiyo wakatuwezesha kupata nguvu kubwa ya vitu ambavyo vina thamani ya shilingi milioni 3 zaidi, maana vingine tulivinunua kwa gharama ambazo tumepewa na vingine kwa gharama za kwetu sisi, lakini pia wao waliweza kushiriki kwa upana huo. Na pia tunawashukuru pia wenzetu wengine wa Bullet Force Security ambao wao wametugea mchele kilo 100, lakini wapo wadau wengine ambao si waandishi nao waliweza kudonate. Lakini sana sana nitoe shukrani kwa Bullet na Watercom ambao walisema kwamba huu mzigo sio tu kununua, basi mkitaka ufike hata kwenye sehemu ambayo inahifadhiwa kwa hapa Dar es Salaam utafika. Na Bwana Mohamed akasema ataambatana na sisi kwenye kulikabidhi hilo, na leo hii tukaona kwamba tuje kukukabidhi. Kwa hiyo mimi naona ni vema tuniseme kwamba tumekuja hapa kwako Mheshimiwa Waziri kwa sababu wewe ndio baba wetu ana michezo na sisi ni waandishi wa habari za michezo, tukasema tukukabidhi hivi vitu, na naamini kabisa kwa uadilifu uliokuwepo wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, basi litakuwa ni jambo jema zaidi, vitafika na utatusemea huko kwamba wana michezo ambao wanaandika habari za michezo wameamua kulifanya hili wakiwawakilisha wenzao. Na usituone hapa tumekuja kwa uchache huu, sisi ni wengi, ni wengi kwa nguvu kubwa, kwa maana kwamba walioshiriki kulifanya ni wengi, lakini walioshiriki kwenye kushiriki ni wachache, kwa sababu wengine wapo kwenye majukumu mengine. Wapo waliopata misiba, wapo ambao leo hiyo wameenda kwenye ndoa, wapo ambao walikuwepo huko nchini Ghana, na wengine wako Misri, wako Morocco na naamini kwa ajili ya shughuli zetu hizi za kimichezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nipende tu kusema kwamba hili ndo la kwetu, ama hiki ndo cha kwetu kidogo ambacho tumekipata kwa ajili ya ndugu zetu wa Hanang. Na baada ya hapo mimi nadhani nimkabidhi nafasi mdau wetu wa mkuu kabisa kwanza azungumze japo kwa uchache, Bwana Mohamed, na baada ya hapo tumpe nafasi Bwana Abedi pia kutoka security, na kisha turudi kwa katibu aendelee na utaratibu mwingine kabla makabidhiano.
Ndugu Mheshimiwa Waziri mgeni rasmi, ndugu Mheshimiwa Katibu, ndugu wanahabari wote pamoja na waandishi wa habari, salamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Salim, afisa masoko kampuni ya Watercom. Sisi ni wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa na vinywaji vya afya, soda za afya pamoja na Jembe Energy Drink.
Sauti kidogo.
Kwa upande wetu sisi kama Watercom tumeguswa sana na hili janga la mafuriko ambalo limetokea kule Hanang, na baada ya ndugu zetu wanahabari kupitia Bwana Twalib kutufikia wakati sisi tupo kwenye harakati na sisi ya kukabidhisha rasmi kwa serikali fungu letu, tukaona sio vibaya na sisi tukawaongezea na wao chochote kitu ili tuweze kuwapa nguvu, kwa sababu kila kitu kitakachotolewa kwa muda huu kinaweza kusaidia kule. Kwa hiyo kwa hili leo sisi tumeamua kuwaunga mkono wanahabari, na hii ni katika jitihada ya kuunga mkono jitihada za serikali ambazo zinaendelea. Nadhani katika jambo ambalo limetugusa sana ni kitendo cha kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Alipo cancel safari yake kimataifa, majukumu ya kimataifa, na kuharakisha kurudi kwa ajili ya kuja kuwapa faraja wahanga, ni kitu ambacho kimewagusa Watanzania wengi na kimetupa challenge sisi kama wadau kuja mbele kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hichi ni kidogo ambacho tunawapa ndugu zetu wanahabari, na sisi pia tuna fungu letu tutakabidhisha kwa serikali rasmi, lakini pia tutaendelea kuunga mkono jitihada ya serikali kwenye hili jambo mpaka pale ambapo tutafikia wale wahanga wote na kuhakikisha kwamba hili jambo tumesaidia kadri ya uwezo wetu. Asanteni.
Mimi napenda kuchukua nafasi hii kwanza kujitambulisha kwako rasmi. Mimi ni mkurugenzi wa Bullet for Security, naitwa Abedi Mvuma, vile vile ni mdau wa michezo Yanga, lakini mheshimiwa. Leo niko hapa mbele yenu kwa niaba ya Bullet for Security kuchangia na mimi chochote tulichojaliwa kwa wenzetu waliopata majanga huko Hanang. Mheshimiwa Waziri, niseme tu na sisi kama Bullet tumeguswa sana na ndio maana leo tuko hapa, na hii sio mwanzo tu Mheshimiwa Waziri. Sisi tuko tayari kuendelea kusapoti wenzetu waliopata haya majanga kwa hali na mali. Kwa naomba leo hii nikabidhi mchele na kuna maji ambayo yamechelewa tu kufika, nao nitakabidhi vile vile. Ni hayo tu Mheshimiwa Waziri.
Sasa mimi Mheshimiwa Katibu.
Niseme tu ingawaje si mahala pake. Uzalendo mwingine uliotushinda ni ule wa kupokea timu nyingine za nje na tukazipa nafasi sana. Kwa hiyo hili Mheshimiwa Waziri unalikemea na sisi pia tumelibeba, tunalikemea, na hii leo ni siku rasmi ya waandishi kulisikia na kuweza pia kulikemea. Tunapenda timu zetu zote ziendelee, lakini bila sapoti yenu hizi timu hazitaendelea. Sasa nikirudi huku, kusema kweli jambo mlilolifanya si dogo. Hakuna kitu kikubwa kama kumthamini mtu mwingine katika swala la majanga. Tuwashukuru afya wamesaidia Bullet. Nakutana na rafiki yangu huyu siku zote, sikujua moyo wake ulivyo, lakini kumbe ana moyo wa huruma sana.
Asante.
Kwa hiyo mimi niseme mengi, mwenye shughuli hii ni waziri, naomba atupokee, atupe maneno machache, lakini kusema kweli sifa iende kwenu waandishi mliowafikiria wenzenu katika hali hii kubwa ya matatizo. Asanteni sana.
Nchi yetu ambayo tunaita Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ambayo imejengwa kwenye misingi mbalimbali. Moja kati ya msingi muhimu sana ni upendo na umoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, kitendo ambacho mmekifanya, mmetekeleza kwa vitendo misingi ya Tanzania ya upendo na umoja. Mmeonyesha upendo kwa wenzetu wa Katesh, Hanang, Manyara. Mmeonyesha umoja kwa wenzetu wa Katesh, Hanang na Manyara kwa kadhia kubwa ya mafuriko ambayo imewakuta. Nyinyi na mimi na wengine sio moja kati ya watu matajiri sana, lakini Waswahili wanasema kutoa ni moyo. Mmeonyesha moyo mkubwa kutoa vitu hivi ambavyo vinahitajika sana sana kwa wenzetu ambao hivi sasa wengine hawana nyumba kabisa. Sasa kama nyumba nzima imeondoka, maki hata chakula hakuna, hata fedha hakuna, mashamba yamezibwa na matope, hawawezi hata kulima, nyasi hazionekani, mifugo haiwezi kula. Sasa hiki ni habari kubwa sana, ni msaada kubwa sana kwao. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa niaba ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, sisi tunawashukuruni sana. Mmekuwa ni kikundi cha tatu kwa wanamichezo kuungana na serikali kwenda kuwasaidia ndugu zetu kule Manyara. Tunawapongeza sana, jambo hili ni kubwa mno mno, mmeandika historia na sisi tunathamini sana mchango wenu katika jambo hili, kama ambavyo tunathamini mchango wenu katika kuipaisha soka na michezo ya hapa Tanzania. Lakini kwa ndugu zangu Mo Water na Watercom na Afia pamoja na Bulletproof, tunawashukuru sana kwa kuungana na waandishi wa habari za michezo katika kufanikisha jambo hili. Kwa niaba ya serikali tumepokea michango hii kwa mikono miwili kabisa, na tunawahakikishia kwamba tutaifikisha kwa wahusika kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inashughulikia kitengo cha maafa. Tutawafikisha na tutawaomba nao Watupe barua za shukurani kwenu nyinyi binafsi, na kwa hapa sasa tutapata barua tatu, manake waandishi wa habari, Bulletproof na Watercom na wengine ambao wamechanga kupitia wizara hii. Tutaleta hizo barua za shukurani na tutawakabidhi rasmi ili kuonyesha kwamba ukifanya kitendo cha kiungwana watu wanakukumbuka, sio leo, hata kesho na kesho kutwa. Hivyo nawashukuruni sana, na tumepokea michango hii yote kwa mikono miwili na tunahakikisha kila kitu kitakwenda kufika Manyara. Nawashukuruni sana.
Zoezi la makabidhiano.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine alilali tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.